Kuna wanaume wa mipasho siku hizi, na yeye anawachamba wanawake, anaingia katika mtandao na yeye kuchamba, alafu tunataka huruma ya wale wanaofuatilia, wa comment, wakupe pole au wakupe pongezi. Na wengine wana maradhi, siku akiachika ndio anapanda kwenye mtandao anamhujumu sana yule mwanaume. Akipata mwanaume mwingine anapanda kwenye mtandao anatangaza nimepata mwanaume mwingine. Maisha ya sampuli gani haya? Watu hawana shida ya habari zako wewe, kwa nini uzielezee habari za ndani? Ukipata balaa unalileta pale, ukipata furaha unaileta pale. Wanadamu wote wangefanya hivyo pangekalika hapa duniani? Na mara nyingi hiyo ni single story, unaelezea wewe peke yako, upande wa pili hautujui habari zao. Kwa hivyo wewe muongo, kwa sababu ni msema peke, anasema peke yake tu, na timu ikicheza mpira peke yake inafunga magoli tu. Sasa Uislamu una kitu kinachoitwa privacy, na mwanamke mzuri ni yule mwanamke amesifiwa na Bwana Mtume kwamba anamhifadhi mume wake katika mali yake na katika mwili wake. Huo mwili ni amana ya Mungu amekupa, na ni haki ya mume vile vile, sio kwa ajili ya kila mtu.